نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ada na desturi ya kumshukuru Allah Tabaraka wa Ta'ala kutuwezesha na kutupa taufiki kuwa katika jumla ya wale waliofunga kwenye mwaka tulionao. Falhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Na Ramadhani tena iko mwisho, kwa sababu tushaigawanya nusu ya kwanza, tumebakisha nusu ya pili. Kwa hivyo ni masala ya kutadaruki kilichopita kwenye kumi la kwanza, kujalizwa kwenye kumi tulilonalo. Tayib, kwenye muhadhara wetu wa leo, kabla ya kutangaza mada mutajibu maswali. Kabla kutangaza mada mutajibu maswali. Yakishajibika hayo maswala ndiko kuzalike mada. Tuendelee na darasa inshallah. Suala la kwanza leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nataka watu watano, yani kiufupi ni kwa kuwa suala watu watano, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Tumeelewana? Yakijibiwa vizuri darasa inaendelea, halikujibiwa mlango le niliongelea. Tumefahamu, sio? Si mko tayari tuulize? Mko tayari au mko tayari? Tuko tayari. Haya, lakini sitaki kujibiwa kwa nkao mmoja tu, mmoja mmoja. Sawa sawa. Haya, si leo sisi ni 14 kufunga? Hili la watu wote, si ni 14 kufunga leo? Ha? Leo ni 16 kufunga, wengine 15. Si 17 kwa 16 ama 16 kwa 15? Naam, angalia, wengine 17, wengine 16, ama wengine 16, wengine 15. Tayari tena? Wengine 15, wengine 16, au sivyo? Hewa. Wengine ni 15, wengine ni 16. Haya, sawa. Lakini sote tuko katika saumu ya mwezi wa Ramadhani, sawa? Haya, mmoja mmoja tu sasa, ili nitoe watu watano, tuendelee na mambo inshallah. Katika hizi siku 15 ama siku 16 ambazo tumefunga, katika hizi siku 15 ama siku 16 ambazo tumefunga, wewe kama wewe, na wewe kana Muislamu, na wewe kama mu'min, na kama mwenye imani, ulioitwa na Mwenyezi Mungu kuwa tumewafaradhishia nyinyi saumu kama tulivyowafaradhishia watu waliopita kabla yenu, ili mupate kumcha Mungu. Si wewe ndio uliolazimika kufunga? Sasa wewe kama wewe, Somo gani ambalo umelipata kuanzia siku ya kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka hivi leo 16 ama mpaka hivi leo ni 15? Somo gani ambalo umelipata, umelisoma? Wa kwanza.
Kupanga barnamiji yako, kuweka zile vitu vya muhimu mwanzo utakavyofanya wakati wa Ramadhani, kusoma Qur'an, kufanya hizi vipi utapanga ile barnamiji yako vile utakavyoitumia wakati wa Ramadhani.
Aha. Naam. Aha. Naam.
Yale ya muhimu weke mwanzo na vile utakavyofanya kisiku.
Mama wa maana kabisa. Wewe umefaidika kwa kuwa katika Ramadhani kuanzia siku ya kwanza mpaka leo 16 umejifunza nidhamu na mpango, ya kuwa na mpango, nikishika hili nitafanya hili, nikishika hili nitafanya hili. Hili nimeelimika kwa huu mwalimu tulionaye ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani amenipa mafunzo haya, hata kama kwenye miezi mingine sikuwa na mpango, lakini angalia mwezi mtukufu wa Ramadhani nimejifunza mpango. Kama ni wakati wa adhkari tafanya adhkari wakati gani, Qur'ani taisoma namna gani, hakadha, na mambo yangu mengine nitafanya. Yani amesoma hivyo, somo hilo amelipata. Barakallahu fik. Wa pili, wewe kama wewe umesoma somo gani kuanzia siku ya kwanza mpaka leo? Umesoma somo gani? Na hii itanipa picha ya kuelewa mwambiwayo ya kwamba kweli hamukai bure. Mtu pengine kuanzia saa 1 mpaka saa 6 munasoma kweli kweli. Munasoma vipi? Ichemshe akili yako kwa ulilolifaidika wewe kama wewe, kuanzia siku ya kwanza mpaka leo siku ya 16, somo gani ulilolipata kama somo alilolipata Khalida? Amesoma kweli, amesoma hivyo alivyoeleza. Ehe, mwingine mpaka watimia watano. Wewe na mama, toa sauti.
Najifunza kuwa subra ni muhimu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumejifunza kuwa subra ni muhimu sana katika huu mwezi, hata kama mtu alikuwa na mapungufu ya mfano, kama mtu mfano amekuudhi, lakini ule yaani haraka kumjibu, lakini yale wa kuacha, sema mimi kama
Naam,
subra ni wa muhimu sana katika huu mwezi.
mashallah, very good. Wa pili, Ramadhani kama mwalimu kuanzia siku ya kwanza mpaka leo 16 imemfunza subra, excellence, imemfunza subra. Kwa hivyo amechukua somo la kusubiri, kusubiri kwenye mambo mengi, kusubiri katika maladha wa taba min at-ta'ami wa sharab, vyakula vizuri vizuri mwavipika, maharufu taka kupasua vapichandia pua, lakini wewe ukaona zitazama tu. Hakughilibu vile vishetani vidogo vidogo ili ukapata kula, isipokuwa kwa kuonja ilikoruhusika, ambako huko hakuvundi saumu, kwa sababu ukionja hakipiti kitu kwenda ndani. Kwa hivyo akajifunza kusubiri katika kufunga mdomo wake na kula, akajifunza kusubiri katika kufunga mdomo wake kwa kila mwenye kumuudhi, akawa anahimili kweli kweli. Bila shaka hilo ni moja katika somo kubwa analolisoma mwenye kuelewa kuifunga isaumu. Ni point number 2 ambao ni mzuri sana, amesoma. Watatu, wewe kama wewe, somo gani ulilolisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mama?
Najifunza kuwa ukitoa sadaka hata kama ni kitu kidogo, malipo yake ni makubwa. Lakini ukitosha aliyefunga malipo yake yale atakayopata wewe na yeye si sawa.
Naam, mashallah. Si umeona kitu rahisi, ni akili tu kutumika. Watatu, amejifunza ambao anayafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, pengine sio anawafanya kwa mwezi usiokuwa Ramadhani. Amejifunza saha, ujawadu, kupenda kutoa, ya kuwa akitoa katika mwezi si kama kutoa kwenye mwezi mwingine. Kwa hivyo lazima kutakuwa na tofauti ya kuwa somo nililopata mimi ni kubidiika zaidi kulifanya ambalo hilo hilo kilifanya kwenye mwezi mwingine hakusawaziki na kufanya kwake kwenye mwezi leo. Nimejifunza La kutoa, kwa kuwa si sawa kutoa kwenye mwezi tulionao kuwa sawa na mwezi mwingine. Ni kweli hilo ni funzo mtu ulipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanne, wewe kama wewe umejifunza nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mama.
Nimejifunza kumshukuru Allah kwa neema zake na kumshukuru pia ameniweka kuanzia tarehe 1 mpaka sasa kufunga, alhamdulillah, nashukuru. Kwani kuna wenzangu pia walikuwa watamani hawakufika, wengine wamepata mauti ama kwa njia hii ama nyingine. Mimi nashukuru neema zote za Allah.
Mashallah. Ni wanne huo mwenye jawabi nzuri nzuri. Mbasi tu veneve munasuna kwanza huwa mpaka muudhi. Nifahamiana? Veneve suna yenu kwanza mpaka muudhi, basi kisha kuudhi ndio huingia kwenye dira. Alhamdulillah. Hiyo ni ya nne. Pointi mzuri sana ya watu kusoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumefahamiana sana mtu kujifunza kushukuru. Naam, kujifunza kushukuru. Nashukuru kutoka siku ya kwanza mpaka leo niko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumewazika majirani zetu, tumewazika ndugu zetu, tumewazika wahisani zetu, tumewazika ambao tulikaa tukazungumza kuhusu mwezi wa Ramadhani. Imagine tulikaa tukazungumza, siku zimepita bwana, bado siku chache tu, lakini akipenda Mwenyezi Mungu inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Huyo alokuambia hivyo, huyo amekuchangulia mbele za haki. Leo mimi niliyoyapokea hayo, nimekaa kwenye darasa kwenye siku ya 16 Ramadhani hii, mwalimu imenifundisha kushukuru, na ni haki ni shukuru ili nizidishiwe kwa shukurani. Point moja mzuri sana. Watano, wewe kama wewe umejifunza nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa leo kwenye siku ya 16? Ehe, mama.
Najifunza kutoa, najifunza kushia na majirani zangu, kwenda hospitali kuangalia wenzangu wagonjwa, kwenda mahali kama darasa, mahali kama hivi. Sina ile kitu cha kutoa, lakini vile nikifa natoa.
Yote hayo ni mafunzo mtu yapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kutoka kwenda kutembelea wagonjwa, naam, wewe na afya yako tena una saumu, yule ni mgonjwa hakufunga. Masala ya kutoa toa ulicho nacho, ni kweli watu huwa wamebana kweli kweli katika kupanga uchumi ulivyo na kufanya mabajeti mpaka mtu akakonda kwa ndaa, ndizo bajeti zetu. Lakini pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaona watantoe toe, na unayakini, ni somo hili, unayakini ya kwamba mtoacho kitapacha badala kama kabla ya mtoe wa jua, na ukayaona mabadiliko kama hayo, wallahi huko huitwa kusoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kulingamana na watano, tazidisha tena wawili. Wasita, wewe kama wewe umesoma nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, mama?
Na kuwa na adabu kwenye saumu, kufungua kwa haraka, yako isikose baraka.
Naam. Aha.
Na imetufundisha pia kufunga sio kwa tumbo, kwa macho, kwa mdomo, na kusikia mambo mabaya, mambo mabaya, tuzuie.
Naam. Tayib. Umeona somo alilolipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakusoma kuwa ni kufunga tu, kufunga mdomo na kula na kunywa, bali ni kufunga mdomo kwa yote. Na imagine katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kweli huenda mtu akakutukana ukamwambia asante sana, na asante sana mara nyingi nkumpa mtu nguvu kwa kumshukuru alilolifanya. Na siku zote mtu hamshukuru mtu kwa uovu alomfanyia, mara nyingi nkuntukana mtu kwa uovu ulofanyiwa. Lakini angalia, kama mmalantana, mtu akakutukana au akakufanyia maudhi, waweza kunjibu ambavyo sivyo ulivyojibu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pengine wasema asante sana, mimi nimefunga. Ina maana gani? Pia kumepenya huko katika mtu kujifundisha subira. Naweza kukujibu, lakini sikujibu kwa kumuheshimu huu mwalimu, huu mgeni aliyotujilia. Sitaki uniharibie saumu yangu, iwe masala ya kulipa, na mwakani sijui kama nitaipata tena hii saumu. Kwa hivyo afadhali nijifanye nyonge. Asante sana.
Ni somo kubwa sana hilo. Wa saba, umesoma nini wewe kama wewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hivyo mnavyojijibisha ndio mwanipa mimi nitazungumza nini leo katika darasa yangu ya kwanza. Ehe. Tumepata watu wangapi? Sita, eh? Mtu wa saba, wewe kama wewe umesoma nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Wajua leo si masala kuzungumza mimi peke yangu, mpaka na nyinyi mzungumze, kwa sababu mmesikia mengi sana. Kwa nini hao mengi yasibaki uzungumze yakasikika? Wewe kama wewe umesoma nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Nani? Mtu wa saba, si ndio? Twende. Hayasimami tena haya mpaka 10, shabadilisha. Mpaka mtu wa 10. Mama, toa sauti nikusikie somo lako ulilolisoma.
Mimi nimejifundisha kuwa kama sisi wanawake tunaoko nyumbani pia tunapaswa kuwa na ratiba ya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni vipi tutaweza kujiwekea wakati wa kusoma, sio kupika tu na kutulia na matumizi. Tupate nafasi tusome mbalimbali, na nimesoma pia fikra ni muhimu kwa kila jambo,
Naam. Naam. Aha.
na nimeyakini mwanadamu akijiwekea ile fikra yake kuweza kufunga na kuhitaji somo kama hatuwezesha, na kuna wengine ambao sikuweza kufaidika.
Naam. Aha. Tayib. Somo tena somo kubwa ya kwamba kwa fikra haiko kwenye hesabu ya upishi tu, leo tapika nini, leo tapika nini, hapana. Lakini vile vile kutenga muda, upishi uko hauishi, lakini kuna wakati utaisha. Wakati ukiisha hukufanya lolote, lakini umepika, tapata hilo hilo la upishi tu. Lakini yale ambayo ni ya faida yanahusiana na mwezi mwenyewe hukuyapata. Huko ndiko huitwa kujipangia kwa wale walolazimika kulisoma somo hili kwa siku 30 ama siku 29. Huo ni mtu wa saba. Wewe kama wewe umesoma nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanzia siku ya kwanza mpaka leo? Mtu wa nane. Twende na mama,
Nimesoma katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unapofanya ibada zako walipwa mara mbili,
toa sauti. Ukifanya ibada yako
walipwa mara mbili au zaidi.
ama zaidi ya mara mbili. Kwa hivyo umesoma nini hivyo? Kwa kuwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika ibada zako hulipwa mara mbili ama ziada. Umechukua somo gani sasa?
Katika hili katika ibada za kuamka usiku na kuzidisha kusoma Qur'an.
Hilo ndilo somo. Umeona? Taka hivyo basi. Hilo ndilo somo. Vipi? Katika Ramadhani hulipwa mara mbili ama ziada mara mbili. Sawa? Tunajua kila unalolifanya hulipwa kwa wingi. Kwa hivyo kwenye hilo wewe umepenya kivipi ukapata somo? Nimepenya hapa mimi lazima mfanye bidii, kwa sababu kila ziada ya malipo nsikose katika kuzidishiwa. Hilo somo. Mbwa ngapi huyo jamani? Wa nane. Wa tisa, umesoma nini kama wewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Wajua nikiuliza masuala haya, nikiuliza na tayari nishauliza kwenye misikiti fulani. Nimeuliza misikiti miwili, nimefanya masuala haya. Jibu zenu kwa somo ulilopata ni kwa kuwa umekuja kweli umefuata faida. Jambo la kwanza. La pili, unazo zile shuur nazo mimi hisia ya kuwa niko kwenye mwezi gani. Unajua huweza ukaingia kwenye jambo lakini ukawa huna hisia na jambo. Mwanipata jamani? Waweza ukaingia kwenye jambo, niko kwenye jambo mimi lakini sina hisia ya hili jambo. Lakini angalia, waweza ukaingia kwenye jambo lakini kuna shuur na hasasi fulani kwenye lile jambo uliloingilia. Takupa mfano. Katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa wale waumini wenye kufikiria kwa kuwa mwezi gani, huwa wana hisia fulani. Kama hujiona, Sisi tuko katika kufinikwa na kiwingu fulani, wala hukioni, lakini anga hukupa hisia ya kuwa mimi niko kwenye mwezi gani. Moja, mbili, waweza ukahisi kupitia kwa mandhari. Ha, mandhari ninayoyaona sio mandhari niliyoyazoea katika miezi mingine. Yani moja kwa moja ukasema haya ni mandhari ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni hisia, kwa sababu ukihisi uko kwenye jambo, kule kuhisi kwako, kuhisi jambo, mtanisamehe, siko mbali, ni katika mtake mufahamu tu kwa hisia. Kuhisi jambo ntabu wa manraha, kuhisi kwa jambo ntabu wa manraha, manraha mkweli. Kuhisi kwa jambo, huwezi kuhisi jambo ukasema kwamba dhiki. Si kwamba hakuna liko la kuhisi ukawa na dhiki, lakini nno hisia ya jambo mtu mpaka akawa anahisi huwa ni kuhisi kwa raha zake mwenyewe. Tumefahamiana sana. Sasa angalia hasasi ya Muislamu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, huona utamu wa kila jambo, huona utamu wa kila jambo. Ni wewe ulokaa na njaa kuanzia usubuhi mpaka jioni, na ni wewe ulopika kila aina chakula, na ni wewe ukasema hata mimi sisikii kamwe kufuturu, pengine tafuturu baada ya kuswali tarawehe. Ehe, huna ndaa wewe? Hapana. Lakini angalia zile hisia zimekupa shibe na zile ibadati zimekupa shibe ya kuwa ni kweli huu ni mwezi tofauti, ni mwezi tofauti. Sasa ndiko kuwa na hisia ya jambo. Ukiwa na hisia ya jambo utafanya bidii ya kulifanya lile jambo kwa sababu ya uzuri na utamu wa zile hisia unazozihisi. Ndivyo sivyo? Nataka uelewe, na kuna mifano mingi sana sitaki kueleta, lakini hilo hukubalika kiakili mbali kukubalika kidalili. Hisia kwingi mtu huhisi nzuri kuliko hisia. Maanake hasasia kitu kikufinya hapa, utapata hisia, upate hisia, utapata hisia. Nimehisi mdudu amenichambaa. Huku kuhisi mdudu wa kukuchambaa utafani, utalala. Mfano umelala, mara usikie mtu amepita haraka haraka kwenye sikio lako. Zile hisia zinakupa muamko wa kulifuatilia jambo. Tuko pamoja jamani? Utanyuka, washeta, utambue tambue nini mpaka ewe kumbe mende alikotaka kuniingia kwenye mdomo. Mafumu? Ili iwe nchende yako akula dako. Tumeelewana vizuri sana. Lakini angalia, kama ile hisia ya kukupicha kwenye mdomo hukuipata, ungeliamka kutafuta. Kwa hivyo ina maana hisia ya jambo humpa mtu nguvu za kulitafuta jambo. Sasa ukiwa na hasasi wewe ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, utakupa nguvu ya kukutafutia kila ambalo utajipa nalo mavuno katika huu mwezi. Nafikiri hapo tumeelewa vizuri sana, si ndio? Mtu wangapi? Wa tisa, sio? Haya, wa mwisho. Wa mwisho. Mambo yanaenda mazuri, usiharibu. Wa mwisho, wewe kama wewe una somo gani ulilolisoma kuanzia siku ya kwanza mpaka leo ni siku ya 16? Umesoma somo gani kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Naam. La mwisho mambo yaishe, kama haishi taongeza tena 10. Naam. Wewe kama wewe umesoma somo gani kuanzia siku ya kwanza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka leo? Mama, nakwambia nitaka nisikie ndio itakuwa uzuri. Ngoja tanenea. Ha?
Haya, msaidie kwa sauti, tunasoma, hakuna wasiwasi. Nataka nijue tu ile la 10 umesoma somo gani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ehe.
Asema hakuja darasani,
Asema
kuja darasani.
kuja darasani, au si? Kuja darasani msomo umelipata kwa sababu hukuja darasani mpaka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo umekuja kumfuatia hu mwalimu aliyotujilia ili upate kusoma. Kama ingekuwa hayuko, pengine hungekuwa na hamu akumfuatia hu mwalimu. Lakini hii ni dalili ya kuwa mwalimu huu akiingia hufanyiwa hamu na watu wote. Naweza kusema hata wasiokuwa Waislamu wana hamu na huu mwezi, na ni maneno tuliyosikia. Mmoja akasema alhamdulillah, mpaka angalia, imagine, mpaka akaweza kutemka alhamdulillah, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Hii mwezi ya Waislamu ni mwezi wa baraka nyingi kweli kweli, ni mwezi wa baraka nyingi. Tunatamani na sisi tungekuwa na mwezi kama huu mwezi wa Waislamu, huo huo mwezi wa Waislamu na uwe mwezi wenu, kwa kubadilika tu ya kuwa taufunga mlango niliopo nijifungulie mlango mwingine, kwa kuwa ni uwate huu soko wa Uislamu niingie kwenye mlango wa Uislamu moja kwa moja, itakuwa tayari niko katika huu mwezi. Ina maana ya kuwa ni mwezi unaowafaidisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ala kulli hal, tusimame hapo ya kuwa ni kweli kila mmoja amesoma na masomo ni mengi sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa sikiliza mimi nilivyosoma. Si mwataka kujua pia na mimi nimesoma vipi? Au hamtaki kujua? Tunataka, sio? Mimi nimesoma hivi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa sikiliza sana hapo. Na najua ndivyo ulivyosoma. Lakini somo hili kidogo pengine mtu ameghafilika kulitaja ama au ule mshtuko mlioshtuka kumwambia kila mtu aeleze alivyosoma, sasa ukawa pengine hutefuta hulipati. Umefahamiana nene nini mimi? Na nina hakika kuna wengi ambao walikuwa wataka kusema walichokisoma, lakini hawajui nianze wapi malize wapi. Tumefahamiana? Mimi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani nimesoma somo hili. Situafikiana kuwa leo ni siku ya 16 katika kufunga kwetu. Basi leo 16 ina maana kuwa katika umri wangu nina haki ya kuminus 16 days. Nizi minuses. Kwa hizi siku 16 zimenipita. Kwa hivyo kunipita si ikiwa bado miezi miwili ili nife, si miezi miwili tena kwenye siku 60, si ndio? Tufanye hesabu hizo kwenye siku 60, si siku 60 tena. Hizo siku 60 nimeminus siku 16. Nimepata ziada ama nimepata upungufu? Nimepata upungufu, sio? Nimesoma upungufu wa umri wangu kwenye kila siku moja ikinipita katika safari ya maisha yangu. Hivi leo kwa siku nilizozibakisha anazozijua ni Mungu, na siku ulizozibakisha anayejua ni Mungu, na kila mmoja una siku zake alizozibakisha, na kila mmoja siku alizozibakisha kidogo kidogo sana kuliko siku ambazo amemaliza. Na twalikariri sana hilo, lakini kwa uchache wa siku ulizobakisha, na kila siku kiminus, kila siku kiminus, huzidi kupungukiwa na umri wako, kwa kuwa wewe na kaburi ni karibu sana kuliko umbali uliotoka. Wallahi billahi, hilo nimelisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ina maana ukimaliza siku 30 kwa huu mwezi, au ukimaliza siku 29, ina maana kwenye siku zako 30, siku zako si ni 30, ukamaliza siku 20 utakuwa umebakisha ngapi? Ukifunga siku 25 umebakisha ngapi? Siku 28 umebakisha ngapi? Na siku mbili ulizozibakisha wewe katika hesabu zako huona bado na miaka miwili, kumbe bado siku ngapi?
Ndio bonge la siri aliloliweka Mungu kutuwekea sisi, kwa sababu kama angeliliacha wazi watu wote wangekuwa malaika, lakini hakuliweka wazi. Taka mtu hofu yake iwe kwenye moyo wake, aliamini lililoko na halijui lini. Na siku zote ukiwa hulijui lililoko, kulijua ni lini, basi ile lini kwingi kwa Muislamu wa mkomafu aliyokomaa, ile lini kweni siku yangu, yeye ndiye atabidisha zaidi, kwa sababu ni ghaibia, bonge la siri lisojulikana. Pengine mimi hupanga kesho kutwa na ni leo baada ya asr. Angalia mambo, wewe hupanga mambo ya Idi, kumbe Idi wewe Idi la wadudu kaburini. Tumefahamiana? Kwa hivyo ina maana gani? Ina maana mwanadamu atakasome katika kupitiwa na masiku kwingi kupungukiwa kuliko kwingi kubaki kwa alizonazo. Famal hila. Kwa hivyo ni hila gani anatakiwa mwanadamu azifanye ikiwa mahisabu ni hayo? Mumeelewa jameni? Mumeelewa hivi nilivyosoma mimi? Ambavyo ndivyo ulivyosoma wewe mwenyewe. Mwafahamu? Hila ni nini? Sasa jamani, mfanyeje mimi leo 16 tayari zimepungua siku 16. Na kila nikitembea tayari ni upungufu. Nifanyeje? Sasa nataka niwaambie nifanyeje, kisha tuingie katika maudhui. Mpaka sasa sijaingia kwenye maudhui mimi. Nilikuwa nataka kuwaona tu kwamba kwa kweli nyinyi wale ni wale watu ninaowajua mimi, ama wengine hawa wanao mabadiliko kweli katika huko kusikiza, ama hakuna mabadiliko, huja kupumbaza saumu. Kumbe hakuji kupumbaza saumu. Mwaweza kujibisha, lakini waoga kwenye kujibisha. Lakini utatoka uoga, kwa sababu kila siku nitakaokuja usiku uzima atachunga maswala. Kwanza tutakwenda kwenye kipindi cha maswala, kisha ndo tuzungumze yaliyopo. Haya, siku zako zimepungua ama hazijapungua? Una hakika zimepungua, si ndio? Ni kweli. Waman nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, yule ambaye tayari tushamuamirisha uko sawa katika maumbile, nunakisu fil khalq, twampa upungufu katika umbile lake. Jiulize wewe mwenyewe na mimi nitajiuliza, ulivyokuwa ndivyo ulivyo, ha? Na sivyo utakavyokuwa kabisa. Ulikuwa ukichamba kweli kweli, ulikuwa ukidunda kweli kweli, mashallah. Na hakuna hata mmoja ambaye atanyosha mkono anaambia, ah, shekhe mimi sikudunda. Na ule atakayenyosha mkono kwamba sikudunda, kwangu yeye ni namba 1 kwa kudunda. Huyo alikuwa akidunda kweli kweli. Ehe, sasa waweza kudunda? Waweza kudunda? Hutamani maskini. Lakini ile kusema hutamani maskini ni wale katika sisi watu wazima maskini, lakini wanajitahidi wataka kuifanya watoto wadogo na wazee. Umefahamiana? Mtu hakuwekea kuvaa suti, ndakutaka kutia suti, umeona? Na katika nyinyi ni hivyo hivyo, sisi na nyinyi. Na katika nyinyi tamuona mtu maskini mzee sasa kufanya fanya mambo, lakini hataki kuyatarangia ndomo. Umefahamiana? Ukimuona nkijichuzima na akipaka rangi ya mdomo huzidi kusinyaa. Si mumenielewa vizuri? Kwa hivyo ina maana tulivyo sivyo tulivyokuwa na sivyo tutakavyokuwa. Hapa tu nataka tupate swala. Ehe, tufanyeje ilahi? Manake tulivyotoka sivyo tulivyokuwa, tulivyo ni hivi na tutakavyokuwa sivyo tulivyo. Tufanyeje ama tufanyeje? Fudhail ibn Iyadh ndiye atakayelijibu swala hili, na hii ni picha humpa kila mlimwengu ya kuwa kuanzia sasa yeye atakiwa afanyeje. Maana ni hivyo, wajua, paka tukubaliane kiakili kwanza, ndio tutakuwa wanyenyekevu kwenye dalili. Hilo limekubalika kwanza? La kubalika kiakili? Wewe mwenyewe wajikubali kuwa sivyo ulivyo? Lazima ujikubali, hata kama hutaki kujikubali, lazima utajikubali, kwa sababu ulivyo sivyo ulivyokuwa kabisa.
Wala sikukubali hata ukanipa pointi gani. Si watu waenda wakafanya plastic surgery, ndivyo sivyo ngwana? Na ukimuona ametoka na umri wake haukubali yeye kuva vile alivyo, lakini wallahi billahi tallahi angajifanya akajibadilisha kwa hiyo plastic surgery, na ukimuona shape yake iko mzuri kweli kweli, ukintamali sana utasema no, silo umbile alilokuwa nalo kabisa. Michael Jackson hamkuwahi kumuona katika umri wake? Hata mkanyama huwezi kuniambia kumuona ukimwangalia siku zote. Timufahamiana? Alijaribu sana kutaka kubadilisha umbile la Mwenyezi Mungu, lakini billahi alayhi, pua aliyokupa Mungu ni ile ile nzuri aliyokupa, hata kama beseni. Mwanipata jamani? Nikisema hata kama ni kama beseni, ni kwa kuwa mwanadamu ameridhika kwa umbile alilopewa na Mungu, hata wewe ukimuona ukenavi kikwetu. Au vipi Meja? Naam. Uweza kumuona mwenzako, angalia, uweza kumuona mwenzake ukansengenya, kwamba angalia watu wengine Mungu hapa sura mbaya, ukaofanya pozi zako za kunena hunena mtu fulani. Nataka uelewe kuna na mwingine naye humwambie mwingine hapo hapo. Wewe sikumwambia mwenzako, angalia umemuona mtu fulani, watu wengine Mungu amewapa sura mbaya, ukafanya na ile midomo ile ya kimiujiza ile ya Kitanzania Tanzania ile. Unajua ni Tanzania kinena ikiwa kuchukana una miujiza miracles kweli kweli, mpaka wa Kenya anavyoutaba. Mfahamu? Mkenya ulikuwa umuona akizungumza achofanya hivi, ulikuwa huona. Lakini angalia sasa, mchunzima kidhere nini achikila kumbone nini. Lakini nitakavyo mimi pale uliponsengenya, mwangalie sura ya Mwenyezi Mungu na humba takavyo yule na yule mwingine kule, hukunena wewe kwa lile unalonsemea ndugu yako, na yeye mwingine anambia angalia, angalia namna anazungumza vile namna anavyofanya. Hii ndiyo hali ya mwanadamu ilivyo. Lakini taswira kamili ninaipata vipi? Si tunaelewana jamani? Taswira kamili tunaipata vipi? Taswira kamili ni kwa kuwa nimeridhika kwa sura zangu namna nilivyo, na wallahi billahi, wewe ukawa Mungu amekuumba kipande kizi cha mwana mweupe, ikawa pengine kioo chako ni mkono wako. Ukiangalia mkono hujiona mwenyewe, ukajiseti nini kisha kanini, iko uzuri wa sampuli hiyo. Lakini haki ya Mungu, ule alopewa sura mbaya kwenye muono wako hakuoni wewe pia ni nzuri. Hujiona mimi nimeridhika maadamu alionipa alionifanya hivi nilivyo Mungu wangu, ukaridhika kwa alivyokufanya, hata ikawa kwa mwingine huonekana kana tavau, lakini wewe mwenyewe umekubali. Na angalia unayemuona sura zake mbaya, leo utamwona sizungumza na mimi sura, aweza kupigana na wewe vibaya sana. Unaambia mimi sura zangu hivi, nao mwenyewe ukiangalia, ukijiangalia kama nyani, nenda kajiangalie, kajiangalie ulivyo, tayari hukumiminia mabomu ya kisawasawa, na wewe kwenye moyo wako muona husi mzuri, lakini na yeye amekubali uzuri wako, hukuona wewe wajifanya tu, lakini una chochote. Kwa nini? Kwa kila mmoja ameridhika na alivyopewa kwa Mungu. Na ndio binadamu ulivyo, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu kwenye umbile ambalo ni zuri sana. Ama kule huu ni hivi, huu ni hivi, kila mmoja alivyo ana ridhaa ya umbile lake. Huwaladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, yeye Mungu ndiye anayewapa taswira katika vizazi namna anavyotaka, namna anavyotaka. Mara atakutoa una vichwa viwili, lakini alotoka kwa vichwa viwili, wallahi billahi tallahi amelikubali hilo. Na lao utamfanyia mchezo yote, uko tayari kujitetea kwa namna yote. Takupa mfano, si Mwenyezi Mungu amewaumba watu vimbirikimo kama hivi, ha? Vile vimbirikimo wanaume na wanawake. Lakini angalia Hebu jaribu kumnyoshia mkono tu au kumnyoshia kidole na aone kwamba kidole hiki ni kidole cha madharau. Uangalie, kwa sababu yeye vile alivyo tayari amekubali. Huwaoni nao pia wana miujiza katika kunena kwao, wana miujiza kuchamba chamba kwao, wana miujiza. Kwa nini wamekubali? Unyoshiapo kidole ama umemwambia kijimo, utaona urefu wako namna atakavyokupiga. Kwa nini? Mimi nitaka hivyo kwa nini tu? Ama kwa nini? Ni kwa kuwa ameridhika. Jemeni, asiyeridhika kwa alichopewa na Mola wake, ho ni mkosefu wa shukurani. Mwanadamu ambaye ni mwanadamu huridhika kwa Mola wako, kwa Mola wake amfanyavyo wote, kwa sababu Mungu hafanyi jambo bila hekima. Alilolifanya kwa hekima za juu, ulijue ama uwate kulijua. Simu tumeelewana mpaka hivi, mpaka hapo. Kwa hivyo ndio kasema nini? Umuonae sivyo kwako, tukafundishwa. Hakuna masala uswahili. Angalia, subhanallah, walladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Mungu huumba atakavyo, lakini ule aliyemuumba kumbuka amekubali. Sasa wewe kusemaje? Wewe kusema alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah alladhi yusawwiru ibadahu kaifa yasha. Namshukuru Mungu ambaye huwasawirisha waja wake atakavyo yeye mwenyewe. Mkweli atakavyo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayofanya katika umbile lake. Wewe washukuru, yule washukuru, ndio hapo takuwa kwako uko hadhiri ya kujua yuko mwenye kutupeleka kinamna hiyo, na huyu mwenye kutupeleka kinamna hiyo, na sisi tuna haki ya kumtendea atakavyo. Hii ndio namna mtu kusoma kwenye mambo, sikuketi tu hujijui ulivyo, husomi. Kusoma kwako ni kwa kuwa ni kuisoma wewe mwenyewe ulivyo. Kizungumza kuhusu kusoma, si wewe kuja madarasa wala kwenda kujisoma ulivyo. Kujisoma ulivyo ni kwa kuwa nimeamka, mara kiamka naiona mimi hali yangu ni nyingine tu, sio ile hali ambayo nimekuwa jana. Au hakuna mabadiliko hayo? Hao mabadiliko hayabadiliki tu kwa mtu mwenyewe, ni Mungu huyabadilisha, ili tu utukue somo ya kuwa mabadiliko wakati wowote yaweza kunijilia mimi, na akinijilia naweza kwenda sehemu nyingine yoyote ambayo sijui. Mwanadamu akienda kwa hesabu kama namna hiyo, wallahi huishi vizuri sana, hapati kero. Kwa nini hapati kero? Kwa sababu kuna Mungu alompangilia maisha yake. Kutoka nianze mpaka hapa, simepata picha kamili? Sasa nataka kuzungumza ili sikiliza vizuri sana. Arba'un, mambo manne. Arba'un, mambo manne. Idha kunna fika, hamo mambo manne yakiwa kwako, yani wewe ukiwa na mambo manne hayo, sikiliza vizuri sana. Fala alaika ma fataka min dunya, huna wewe ulilolikosa duniani. Mambo manne ukiwa nayo, huna ulilolikosa katika dunia. Kwa maana ukiwa na mambo haya manne, hukukosa chochote katika dunia. Mashallah. Sawa sawa. La kwanza, hifdhu amanatin, kuhifadhi amana. Ukiwa ni mtu wa kuhifadhi amana, ukakosa vyote katika dunia, hujakosa. Wewe umenali, umepata kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hifdhu amanatin, kuhifadhi amana, moja. Mbili, wasidqu hadithin, na ukweli wa kuzungumza, ukawa mkweli wa kunena, maneno yako ni ya kweli. Yani ukakosa yote, lakini ukawa ni mkweli katika mazungumzo yako, hujakosa chochote katika dunia kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. La ngapi hilo? La pili. La tatu, husnu khaliqatin, tabia njema. Ukakosa yote, lakini tabia yako ikawa ni tabia mzuri, bado ni tajiri, hujakosa lolote katika dunia. La tatu. La nne, waifatun fi tu'matin, na tumo la halali. Ukaoe mbio zako zote matumo ya halali tu, ili upate riziki za halali ya kuikidhi siku. Basi zote ulizozikosa Hukuzikosa, umefaidika sana. Ni hadithi muhimu sana aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwenye kuyafikiria. Kwa hivyo tumesema kwa mujibu wa neno la Mtume, mambo manne ukiwa nayo hukukosa chochote katika ulimwengu. La kwanza, waungwana, kuhifadhi amana. La pili, ukweli wa kuzungumza. La tatu, tabia njema. La nne, safi hapo. Haya, sasa sikiliza, ambavyo hukuvikosa katika dunia ukiwa na manne haya. Dunia bila shaka ina mambo. Sikiliza vizuri sana ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake yalikuwa ni maneno makundufu, maneno mapana sana. Kwa maana hatemki Mtume lile jambo likienda ovyo likawa halina maana katika safari ya maisha yetu. Sasa hebu tufafanue, upate haya uwe hukukosa katika ulimwengu kwa mambo manne tu. Ulimwengu una mambo na ulimwengu una vitu, tumefahamiana, na ulimwengu una raha na ulimwengu una starehe. Katika starehe za ulimwengu ni majumba, ni mtu kuwa na mashamba, ni mtu kuwa na magari. Kama mwanamume ni mtu kuwa na wake, wake wanne, lakini sio mke mmoja. Tumefahamiana, sio? Uwe una pesa za kutumia sawa sawa nini, sio mambo ya dunia jamani. Au hamuijui dunia ilivyo? Nani mko duniani? Itakuwa ni hatari kubwa. Kwa maana aliyoko duniani ni mtu kuwa na wasaa, na kila mmoja hutaka wasaa wa dunia kwa kupata raha. Ukikosa raha wajiona una dhiki kwenye dunia. Ndipo kwa mwana kila mmoja harankuate mbio, nguo hainkauki. Lengo nini? Ataka utulivu wa roho yake, ndivyo sivyo? Taka kutumia anazo za kutumia. Sasa imagine mashamba, magari, manyumba, watoto, watumishi, nini na raha zako wewe, lakini uambiwe kuwa hukuhasirika ukiyakosa yote haya, lakini ukiyapata haya. Tumeelewana? Hapa Mtume hasa atufundisha nini? Angalia anavyotufundisha Mtume. La kwanza tumesema ni lipi? Kuhifadhi nini? Kwa maana ukiwa wewe ni mtu wa kuhifadhi amana, kosa majumba, kosa mashamba, kosa pesa, kosa ni umekaa tu kile kipachacho hujisitiri roho yako, lakini tayari wewe mtajiri wa uaminifu kuliko bora wa tajiri wa fedha. Hii ina maana gani? Hii ina maana ya kuwa Mungu hampi mtu vitu vyote wala hankoseshi mtu vitu vyote. Aso hili ana lile. Umeona Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yaani wewe ukiyatafsiria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utafikiri kwamba kuwa Mtume tunaye kwenye 2026, ndio? Tuko naye. Uko hadhir. Na wewe siku zote ukiwa na liwazo ya mafunzo ya Mtume utamuona Mtume huyu hapa tunaye kwenye wakati wetu. Ni kweli. Mungu akikukosesha hiki hukupa kile, akimkosesha yule kile humpa hiki. Ndiyo system katika safari ya maisha yetu mpaka tuondoke katika ulimwengu. Ukiondoka katika ulimwengu, ya mabadiliko ya kutolewa alichonacho kule uletewe wewe ulipo huko tena, na maadamu huko tena umetolewa katika system. Kwa hivyo itakuwa sasa ni masala ya ulipo huko kwa mambo ya malipo. Ama hapa mambo yako yatakwisha, mambo yako yameisha, na huisha kwa kuisha uhai wako. Idha mata ibnu adam inqata amalu, mwanadamu akifa mali yake ukatika. Sasa ushakatikiwa na mambo. Lakini angalia hapa, Mtume huwa ametupa uyakini wa hali ya juu sana, na ametufanya tuwe huru sana kimaisha, wala mtu yoyote asiwe nyonge kivyovyote namna atakavyokuwa.
Lau kwamba kwa tutamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mtume atuambia kuwa ule mtajiri wa mali na viwanda na magari na matrela na nini na mabiashara ya nchi zote za ulimwengu, lakini angalia utajiri wote huo, lakini Mungu amemkosesha kitu kinachoitwa uaminifu. Amekosa uaminifu, namna atakavyokuwa huku kutakuwa kuna maneno ya watu, jitajiri kweli kweli, lakini halina uaminifu na mali yote alionao na chako ataka kukupokonya. Lakini hapo hapo kuna mtu mmoja masikini wa kikweli kweli, lakini Mwenyezi Mungu amempa jabali la imani na jabali la uaminifu, hakereki, hachecheki kwa hali yoyote inavyokuwa. Ndipo hapa Mtume akasema, ukiwa na uaminifu kosa vyote vya ulimwengu, lakini hujahasirika, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekufanya tajiri wa uaminifu na amekupa nguvu za amana kwako, ukaachiwa hata milioni 1 ni amana, itabaki ni amana, na hutababaika kabisa ya kupanga lolote kwenye kujiondosha katika kufaulu kwako. Hivi ndivyo anavyokusudia Mtume. Lakini angalia sasa, ukienda katika hifdhul amana utakosa utapata wengi si waaminifu, wengi si waaminifu. Hilo ni la kwanza. La pili, kosa yote, kosa yote, lakini ulipate la pili ambalo ni lipi waungwana? Kusema ukweli. Kusema ukweli, mtu ana kila aina ya mali lakini ni muongo. Lakini angalia wewe maskini ya Mungu, lakini mkweli, unalolinena latoka kwenye roho yako na ndio ukweli uliozungumza. Hakuna kupiga huko na huko wala kona huko. Ni hivi, ni hivi, intaha. Basi huyu hata kama amekosa ulimwengu mzima, yeye ni tajiri katika ukweli wake. Haya ni maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni la pili. Lakini sasa angalia, mpaka Mtume akasema hakika ukweli humuongoa mtu katika wema. Mafahamu? Hakika ukweli humuongoa mtu katika wema, na wema humuongoa mtu katika pepo. Sikia maneno. Ukweli humuongoa mtu katika mema. Maana ukiwa mkweli, wewe utakuwa na miongozo ya kutaka kufanya wema kiukweli, na ukweli na wema humuongoa mtu kumpeleka katika pepo. Angalia, kisha Mtume akasema, na mtu hatoata kuwa mkweli mpaka ikawa kusema kweli mazoea yake, mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu ikaandikwa mtu huyu ni mkweli. Subhanallah. Yani uendelee mpaka kwa Mungu iandikwe mtu huyu ni mkweli. Bas, na siku zilizobaki katika maisha yake hata nena uongo mpaka ataenda mbele za Mwenyezi Mungu akiwa ni mkweli. Sasa ikiwa taarifa ya Mtume ni hivyo, haya naambia huwa wewe umekosa nini katika ulimwengu? Hata kama umekosa nyumba, hata kama umekosa gari, hata kama umekosa mali, lakini Mungu amekusheheni ukweli, ni mkweli kinamna yoyote, hukukosa chochote. Kwa nini? Ukweli wako utakupelekea kwenye mema, na mema ndio itakaokupeleka peponi, na hatuna tupiganialo sisi isipokuwa tuitakayo pepo. Au kuna enda mbio ataka chochote? Kuna utakacho? Na si kwamba kwa katika dunia waambiwa kataa. Sikatae, kwa sababu ukataieli nini na alokupa ni hoyo hoyo Mungu. Waambiwa akikupa pokea, uzitumie atakavyo, na lengo lako iwe si dunia, lengo lako ni akhira. Bas maisha yako yatakuwa mazuri. Lakini mfano hukupata, lakini amekupa ukweli, unaotumia huu ukweli ili ikupeleke peponi. Hakuna mwenye lengo lingine katika maisha isiyokuwa pepo. Hivi tuishi tu, tuishi mpaka tufe, basi na tukifa tuwe tumeifia, hatuna tutakachokipata? Hapana.
Wewe hivi sasa visimamo vako vya usiku, kusoma kwako Qur'ani, wema wako unaofanya, huna lingine unalolitaka ni upate mavuno wa huu mwezi ili kesho upate pepo. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, aloepushwa na moto kisha akatiwa peponi. Na Mungu amesema faqad, na venye kaida ya lugha ya Kiarabu kwambia hii qad ni harfu tahqiq, ni harufu ya uhakikisho katika lugha. Qad ni harufu ya uhakikisho. Sasa kuna qad kuingia kwenye fiili ile tunaita fiilu madhi, past tense, ama fiilu mudhari huwa na mabadiliko. Ikiingia katika kitendo kilichopita ndicho kinaleta uhakika kweli kweli. Na hapa angalia, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad, hakika amefaulu. Lakini angalia ikiingia katika fiilu mudhari, mafhumu, haileti uhakikisho, huleta tawakku. Tawakku ni kama kutafsiri huenda, kusema kana mfano qad yaqulu, huenda akasema, atakapokuja huenda akasema, ina maana si guarantee ama ni uhakika kuwa akija atasema tu. Na hapa ametumia faqad faz, hakika amefaulu. Ni kweli hakuna kufaulu kesho yaumul qiyama kama kutiwa peponi, bado kabisa. Lakini waambiwa moja katika barabara za kuingia peponi ni mtu kuwa mkweli. Sasa nauliza, hawa waongo wataka barabara kwenda wapi? Ha? Kila nchua mwaka wa muongo birashi bwana. Jambo la kunena ukweli ukabaranganya ukafanya uongo birashi. Ina maana huitaki hiyo barabara na kuna salala, subhanallah. Kuna watu wabaranganya wabaranganya wabaranganya. Mpango mpango mpango, akukache kwa maneno na hakuna moja lilokuwa na ukweli. Wataka nini wewe mwanadamu? Wewe unena uongo, unena uongo hapa, humpanga mwenzako, mpanga mwenzako, mara Mungu amekuletea malakul mauti hapo hapo. Malakul mauti akushughulikie na wewe uko kwenye uongo. Akiitoa roho ameitoa, umekachikiwa kwenye uongo, utaenda vipi mbele za haki? Hii ndiyo tabu tulionayo sisi wanadamu. Lakini angalia, kumbe ukweli humpeleka mtu peponi. Naam. Kwa hivyo ina maana hata mimi nikikosa chochote katika ulimwengu, mimi nikiwa na uaminifu, mimi nikiwa na ulimi wangu ni ulimi wa ukweli, tayari Mtume kwambia hukukosa chochote kabisa. Ukweli wako ndio utakaokufaulisha katika maisha yako. Na siku zote anayefaulu ni mkweli. Mtu muongo wallahi hafaulu, angaiona anafaulu. Kwa hivyo wewe kuwa muwazi na mkweli tu kwenye mambo, haki ya Mungu utafaulu, utaona mambo yako namna yatakavyobadilika. Lakini kwenye uongo wallahi billah, angalia hivi sasa mtu aweza akawa anakudai pengine pesa huwezi kumlipa, lakini ukamwambia Sheikh, ni kweli pesa zimekuwa nyingi, lakini Mungu ni shahidi wangu, sina, sijapata wasaa kabisa, lakini nikipata wasaa hata kama robo ya robo, mimi nitakuwa. Haki ya Mungu aweza akabadilikiwa na Mungu kumbadilisha, utashangaa. Kwa hiyo wewe kama Muislamu lisadiki neno alilolisema Mtume. Zote zilizoko katika dunia ukazikosa, itakuwa si lolote si chochote, maadamu na uaminifu wako, maadamu na ukweli wako. Mmoja alitoka akaenda akamwambia bosi wake, si wakati wa maswahaba hawa hawa watu wa 2026, mafhumu. Alifanya kazi kwenye kampuni moja, sikiza vizuri sana, akafanya kazi kwenye kampuni mpaka akaweza kununua shamba kwa kunjepea bosi. Akaendelea mpaka akatoa basi zake kwa kunjepea bosi. Akawa na mashamba, akawa na majumba, akawa na magari, mafhumu. Lakini angalia Sheikh, Mungu ndiye afai kuitwa Mungu, awezaye kumbadilisha mja wake wakati wowote. Sisi ni hesabu zetu tu na kuhukumiana, lakini ukweli wa mabadiliko mbwa Mungu mwenyewe. Na Mungu aweza kumbadilisha mja wake wakati wowote kwa hikma zake. Kwa hivyo mimi na wewe Tusimkatikie mtu yoyote namna alivyo kwamba atakuwa hivyo hivyo alivyo mpaka aondoke katika ulimwengu. Si tunafahamiana vizuri kina mama? Haya, angalia huyo amekuwa na mashamba, amekuwa na magari na pesa, majumba. Subhanallah. Alikaa tu mara ikanjia fikra mwanadamu. Ndio nikamwambia mwanadamu namna atakavyokuwa, maadamu uko katika maisha yako mabadiliko yoyote anaowajua Mungu, wewe huyajui. Wewe nkuhukumu kwingi tu. Aliketi akafikiria, asema mimi nina mashamba sasa nina magari. Ha, magari na mashamba kweli mimi niliyapata vipi? Angalia anajisoma mwenyewe. Kaona ni katika kumnyang'anya na kundhulumu bosi wangu, na alikuwa na kila mwezi unipa mshahara. Subhanallah. Alitoka. Na wapia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wallahi billahi tallah. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na yasema ya ukweli kwenye tokeo lililotokea. Alikwenda kwenye ofisi yake tu. Na yeye alikuwa amepewa cheo katika hiyo kampuni. Akaenda akamwambia bosi, salamu alaykum, sawa vipi hali namna gani? Ehe. Kwa jambo gani? Akamwambia mimi nimekuja, kuna vitu chungu mzima nitaka kukurudishia mwenyewe. Ha? Vitu gani? Akamwambia mimi kwa kipindi ambacho niko na wewe nafanya kazi na umenipa cheo, lakini nilikuwa nikikuibia sana. Yani nkavua, mwambia nilikuwa nikikuibia sana. Nyumba zile ambazo unazijua ama umepewa habari ni zako zile zote kwa pesa zako. Gari ambazo hivi sasa zashika route tofauti tofauti ndizitoa kwako kwa kukuibia. Shamba lile nililonalo ni shamba kwa pesa zako. Kiufupi nimetajirika, lakini utajiri wangu wote nimeupata kwa kukula kivuli na kukufanyia khiana. Kwa jina la Mwenyezi Mungu nimekuja kukurudishia vitu vyako vyote, sitaki mbaki hata na rumu moja. Sasa sema ule bosi alishika chama hivi akanitazama, akamwambia rudia tena. Akarudia, akamwangalia. Kisha bosi akatoa maamuzi, akamwambia na mimi kuanzia hivi sasa vyote hivyo ulivyovichukua kwa kunidhulumu, yani nimekuachia kama hiba, kama zawadi mimi nimekupa, zote ni zako halalan tayyiban, na nimekusamehe fi dunya wal akhirah, na sichukui chochote, nimekuridhia ziwe zako, kwa sababu ya kitu kimoja tu. Lete mkono, wewe ni mwanamume, kwa huo ukweli ulioniambia nzako zote hizi. Mafahamu? Lakini kama kwa waungwana Waswahili wetu wa sasa, akaja akakushauri, ndipo ukaona wewe ukilipima jambo. Nisikilizeni vizuri. Wewe ukalipima jambo, kwani wewe huna vipimo? Uketirie tu huna vipimo? Mwanadamu si kwenda kwa vipimo. Hapa taka kutoka, lakini utapima, huendeka, huendeka, nenda. Hazendeki, usiende. Pengine kule kutokwenda ni kheri wewe ubaki kuliko kutoka. Maana kheri za Mungu, Mungu ni Mungu, sinawambia hufaa kuitwa Mungu, huwa zikipishana hivi. Wewe ukifanya sheshegi taka kutoka, taka kutoka, haya toka. Pale ulipopaacha ukitoka taingia mtu na kheri. Ukirudi waambia ukitoka ziliingia bahasha na kwambia 50 50. La haula wala quwwata. Wallahi lazim. Mambo huenda kwa maandiko, mambo huenda kwa maandiko, na uliandikiwa kutoka usizipache. Tumefahamiana? Sasa huwa ni hivi jameni, haki ya Mungu, mipango ya Mungu wewe huwezi kuiawil, huwezi wewe kuitafsiri kabisa. Lakini angalia, nimetaja kuwa kama sisi wa leo kaja kwa kushauri shehe, na nyumba na magari na mashamba hivi sasa, benki alhamdulillah, akaunti imejaa, lakini zote za kujepa. Mmefanya maamuzi na Ramadhani ndio kumpelekea mwenyewe. Wallahi la kwanza akamwambia mjinga mpumbavu wa mwisho, afadhali kama kuniambia kama ondoka, ondoka tena niondoke matone, na utamfukuza kishindo. Nini umeliona geni lile ya kuwa tayari Mungu amekutajirisha Wataka kurudisha utajiri kwa Mwenyezi, hujui alilokuandikia Mungu. Sasa angalia huyu, chukua vyote, si halali zangu, si halali yangu, na akamwambia kuanzia dakika hii yote ni halali yako. Na wallahi ataenda mbele za Mwenyezi Mungu na mashamba yake ya halali na nyumba zake za halali, maadamu mwenye mali ameridhika roho safi nzako, kwa sababu kitu kimoja tu, wewe ni mkweli. Sasa naombi kwangu, naombi kwako, na kuomba usiache kazi kabisa, endelea na kazi hapa kwa ukweli wako mpaka Mungu amukhitari mmoja wako. Ima niondoke, litakalotokea tena lingine kwa bosi mwingine, ama uondoke wewe, tuagane kwa salama salimin. Wallahi billahi tallahi, ilitokea kwenye ulimwengu huu, miji hii tulionayo, Mungu akaja akamkuza mtu kwa sababu ya ukweli wake tu. Si mmenielewa vizuri sana? Wallahi, kuwa mkweli, kuwa mkweli, khalas, utaona vile namna Mwenyezi Mungu atakapokubadilisha. Hilo ni la kwanza. Kisha tutamaliza ila pili na la tatu. La pili, mwana mmoja yeye ni mfanyikazi kwenye shamba la tajiri, amemwachia hili shamba lichunge nini, na riziki zake hupata hapo hapo. Sasa huyu mwana, nafikiri hichi kisa si kigeni kwenu, ikawa kila mwendo wa saa 6 hutumwa mwana mwingine ama mtu wa nyumbani, akaenda akampelekea chakula ule mfanyikazi wa shamba. Lakini chakula tu size, yani chakula sio hiko, yani kupitisha siku. Tumeelewana vizuri? Basi sasa amekaa, ameletewa chakula, kabla ya kula shambani akaingia jibwa. Akaingia jibwa. Alipoingia jibwa akamwangalia, akasema huu mbwa huyu atoka masafa ya mbali sana maskini akiwa na njaa. Si alichukua kile chakula kidogo alichopewa, akasinanga chonge la kwanza, akamrushia chonge la pili, chonge la tatu, kisinia kikavu. Mbwa akala ule, akatoka kwenye shamba. Basi akaingia jamaa mmoja, na huyo alioingia alikuwa apenda kutoa kweli kweli, apenda kutoa. Kumbe kwa mbali akawa humwangalia, akajia karibu, akamwambia, wewe kipimo chako cha chakula kwa siku ni vipi? Akamwambia, kipimo changu kama ulinitazama kile nilicholetewa, kile ndicho kipimo changu kwa siku. Kisha akamwambia, hebu niambie ukweli wa kutoka kwenye roho yako, iweje umpe jibwa najisi tena ujinyime wewe kula na chakula chako mpaka kesho ndio uletewe chingine? Akamwambia, na mimi nakwambia ukweli, nilimtazama ule mbwa, pumzi anazozitoa na vile namna anavyohema, nikajua atoka masafa ya mbali sana akiwa na njaa. Basi mimi nikaona uzito sana kula hiki chakula, nimwache huyu mbwa hali ilivyo. Ndio nikamchanguliza yeye, nikampa chakula chote, mimi wacha nitakaa mpaka kesho, najua kitakuja. Na mtu hafi kwa ndaa, mtu hufa kwa ndaa. Wale wachangazao usile takufa kwa ndaa, wale watu maroho madavadhi wapenda kula. Kwa hivyo katika hisabu zao mtu huona kwamba akiatakula ufanyeje. Lakini hebu niambie ni kweli nanyi vachwa zima na wengine mimi ni nchu nzima wao. Mkweli nchufa kwa ndaa? Mkweli nchufa kwa ndaa? Mwanena kwa uhakika ama kubahatisha? Kwa uhakika? Mimi nasema kwa uhakika. Nyinyi mwasema muna uhakika, mnakubahatisha. Nini? Ni ile kwa kuwa sauti hazitoki, kwa kuwa mwabahatisha bahatisha. Pengine unaona kwamba kwa mtu aweza kufa kwa ndaa. Mimi jitihada yangu ni kwa kuwa mtu hafi kwa kuwa takula. Dalili ni ipi? Dalili, huketi mgonjwa mwaka, si kwambi mwezi, huketi mgonjwa mwaka kitandani na akawa hupicha maji tu, hakipiti chakula, mbona hafi? Tumeelewana vizuri? Kuna nchinjo siku hizi na mara mfungwa huwa amegoma. Situmai kwamba kwa nchu goma kula, lakini siku hizi nchu goma kula.
Mtu ni mfungwa akagoma kula, tena akapiga mwezi mpaka serikali ikaanza kuzungumza. Wale waendeshaji gereza wakubwa ikawa wamekwenye wasiwasi, huyu akifa itakuwa sisi nini? Kwa hivyo pia liko akiendelea sana huyu kuketi na ndaa takufa. Swala langu ni moja, mwezi amekaa, mbona akufa? Ndaa mwaijua nyinyi? Si kila mmoja ijua ndaa shekhe? Mtana nzima hivi kukiadhiniwa mtu hukosa hata kusema dhahaba dhama wabtallatil uruqu wa thabata al-ajru inshallah. Hushindwa ukaisahau kukumbuka kwako iko kwenye robo kilo ya tende, ukawa huzirusha chatu chatu hata si moja moja. Nini manake? Manake nkuwa ikuwe mbeche ile ndaa kuanzia asubuhi. Na ndaa ikimwamba chanchu hata sura zake wasizo. Hela nambiani ukweli mama, maana nasema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hivi hivi mlivyo, hivi tuangalia navyo, hivi mlivyo ndizo sura zenu? Ha? Ama mmesema uongo? Hivi mlivyo ndizo sura zenu? Hata hivyo nyinyi mnacheza ndizo sura zangu mimi? Sizo sura zangu. Kuna usinyavu fulani kwenye mato wangu na silengine ndaa. Na nyinyi mulivo, hata kama mutaibarangisha namna gani kunini, lakini wallahi billahi sura zenu sizo. Na ukiulizwa kwa nini, sura kinena saumu ni ibada, lakini ni ibada akuiviandaa kwa sababu hatukuzoea. Hii saa 4 imepita, si ndio? Saa 4 imepita, huwa una na chai inaitwa chai ya saa 4, na ambao umepiga chai ya saa 12. Na hata si saa 12, kile ukiumburikana uenda chooni kwanza, ukitoka chooni kwanza hungia mlango wa jiko kuangalia kilichoko kukirusha. Sasa kuketi na ndaa, nature inakupa wewe nini? Mabadiliko. Kwa hivyo mabadiliko ni kitu ambacho kiko, lakini sasa ndicho tulicholazimika nacho, mwafahamu? Lakini mtu hafi kwa ndaa. Kwa hivyo ikiwa mtu hafi kwa ndaa, nataka jibu kwenu, takufa kwa nini? Naam, kwa siona mambo mazuri hayo, mashallah. Mtu hafi kwa ndaa, mtu hufa kwa siku zake kutimu. Kama tutasema ndaa humuua mtu, huugua watu na wakawa hawali na kufa wasife. Huugua watu wakawa hawanywi na kufa wasife, mpaka kikikoma kikomo kikomo kikikoma cha yote ndio utakufa. Si umeona nilivyowatoa mimi? Mmewatoa wapi kwa haya maneno? Mmewafikisha watu? Mimi nimewatoa kwenye somo nililolipata katika kufunga, ni upungufu nilionao kwa kupitiwa na masiku. Basi kitu chingine ni hivyo. Pia huwa nimesoma ya kuwa kama nime minus siku, pia nimepunguza kipimo cha pumzi nilicho nacho. Kile kipimo ambacho ni halisia nilichopewa sicho hivi sasa. Sasa pana pumzi fulani ambao nazivuta kwenye kuishia. Nimesoma kupitia kwa hii Ramadhani hivi namna inavyotoka. Bali kuna chakula, si chakula wewe una rasa zako ulizowekewa katika Lauhul Mahfudh. Katika ulimwengu utakula gunia ngapi, utakula mapipa mangapi ya maji, utakula, si ndio? Ehe, mpaka hivi sasa na mpaka leo 16 bado ni vile vile kama magunia 20 ya chakula bado hujamaliza mpaka sasa. Pengine imebaki nusu gunia. Imebaki nini? Nusu gunia. Tumesoma katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pumzi pengine ni hizo pumzi za mwisho, zikikoma kwa kusimama hazishuki, si uadilifu. Zikikoma kwa kushuka hazipandi, si uadilifu. Ndio mipango aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatupa funzo gani? Yatupa funzo wakati wowote kwenye masaa 24 ya maisha yako ni kukaa chonjo tu kwa mapungufu yote tulionayo. Niwakumbushe kitu, mtanikumbusha nione kwamba mmekumbuka kweli. Sababu ya kuyasema haya ni kwa kuwa wewe mwanadamu siku zote maisha yako Siku tatu tu uzitia akilini. Ya kwanza ha? Jana nini? Ha? Si jana iliyokupita. Ya pili leo gani? Leo gani? Si mumenambia kuna jana iliyopita, kuna na leo. Kama mimi ningesema tuna leo tulionayo, na yape na wengine kesho, kesho tusiyojua, au sivyo? Kwa hivyo sisi siku tatu za maisha ni jana iliyopita hairudi, ni leo tulionayo haibaki daima, ni kesho itakaokuja tusiyojijua. Jana imepita, imepita. Jana ilikuwa juma ngapi? Naam, Jumatano jana. Sasa Jumatano imepita, huna cha Jumatano tena. Leo sina Alhamisi, hudumu nao, likitwa jua si Alhamisi tena. Itakuwa imetukabili nini? Utapambazukiwa, hujui. Sasa siku zote angalia ukiwadia, ishanipita nimeikosa, nayo isiniponyoke, mkesho sijijui. Ukenda kwenye hesabu hiyo, kilichokupita jana utakikidhi kwa leo. Leo ulionao utazidisha, ikikutoka umevuna. Kesho usiyojua utamuomba Mungu upambazuke salama, ama ikiwa Mungu kukhitari akukhitari katika mwisho mwema. Mafunzo maridadi kweli kutoka kwa Uislamu, kwa ulimi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa mambo manne ukiwa nayo huna kilichokupita katika ulimwengu huu, wewe ni tajiri. Tukasema jambo la kwanza, hifdhu amanatin, kuhifadhi amana, kuwa mwaminifu, kuwa amin, kwa sababu mtume wako alikuwa mwaminifu. Sidqu hadithin, kuwa mkweli, kuwa mkweli. Mwambie mtu ukweli, masala ya kuishi. Na siku zote ukimwambia mtu ukweli huwa huru, huvi mtumwa. Ukimdanganya mtu utakuwa mtumwa, kwa sababu kila ukipambana na mtu, mtu ataelewa kuwa wamdanganya. Akikuelewa kuwa unamdanganya, wewe utakuwa na dhiki katika maisha yako, utakuwa kila ukimuona wankwepa, na huo si uhuru wa maisha. Mwanadamu ameumbwa awe huru katika ardhi hii. Natembea na kutana na yoyote na sina lolote, na kikutana na yoyote tutaelewana kwenye mambo fulani, ndivyo itakiwavyo. Lakini ukiitia uongo katika mambo yako, utakuwa ukinikimbia siku zote, ukinikimbia siku zote. Lakini jamani, namna utakavyokunikimbia, hakuna siku tutakutana mimi na wewe. Yaani nawapa picture uishi vizuri. Kimbia, kimbia, kimbia. Iko siku tutakutana tena, tutakutana pahala ambapo utakuwa na dhiki, kwa sababu mimi sina dhiki, wanikimbia. Mimi natafuta kukupata ili unipe changu ulichokichukua. Sasa itakuja siku niingie msikitini. Sikiliza vizuri sana. Hii ni message kwangu na ni message kwenu jameni, kwa sababu tunawazungumza ndio anaopitika katika safari ya maisha yetu. Kimbia, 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 maadamu huyafa, iko siku tutakutana machangani. Maadamu huyafa, iko siku tutakutana harusini. Wallahi, maadamu huyafa, iko siku tutakutana kwenye ibada. Iko siku utakuwa huswali msikiti wa Bakarani, na umenipeleka mbio sana kwa changu, nyaka ngia nyakatoka, mara waswali alasiri kwenye laini ya nne, laini ya nne haijajaa. Mimi nitawadhi, nikija nije mfunge swala ubavuni mwako. Wanaambiaje hapo? Nyaka umenikimbia, leo tumekutana katika swala, na mimi nimefunga swala nikijua ya kuwa hamu yangu ninga swali, lakini na kungoja nitoe salamu. Na siku hiyo ile swala nkafara, manake itakuwa hakuna kusuia kwa swala, ni huyu asitoe salamu akanikimbia. Haije kuweza kwa hujashtuka wewe. Mkenda katika rukuu ukipigia jito la kuiba, huu ni ule ninayemkimbia. Ziko swala hapo?
Sasa utakuwa waswali hufikiria atatoa salamu vipi, ni uchio uvio. Na huyu vile vile ufikiri utoe salamu akushike, itakuwa nyote hamna swala. Mafumu? Ukitoa salamu pengine waweza wewe ukatoa salamu mbele, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum, kisha ukatoa salamu ile ya mambo, assalamu alaikum, vipi hali namna gani, habari ya Ramadhani, ile kidogo tu kidogo tu, naongea haja choni, naongea haja choni, kumbe ni mlango wa pili. Tumeelewana? Lakini tu takauelewe ya kuwa iko siku katika siku za Mungu khiana zako zitakoma kwa uliomuhini. Haki ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakukutanisha nao. Na aweza akakwambia kuwa sawa, umenikimbia leo, si tumekutana, lakini hata sikwambii kitu chochote, nenda na amana yangu, lakini elewa kuwa namna utakavyoenda mimi kukusamehe sikukusamehe. Ndipo ukaona katika maisha haya kuna watu hudhalilika tu na vitu wanavyo, lakini vitu wanavyo vya kunyang'anya. Sasa kwa hawana ile raha ya maisha. Raha ya maisha ni ulicho nacho uwe na uhuru nacho, sina wasiwasi na yoyote. Ndio ukaona ukakosa vyote ukapata hivi, wewe ni tajiri. Na Mungu humpa mtu hiki akanyima mtu hiki, humfanya hufukara kweli kweli, lakini akawa tajiri wa kusubiri juu ya ufukara wake. Na huwa akamfanya tajiri kweli kweli, lakini akalikosesha subra. Ikawa kule kukosa subra kwake ndiko kukosa mema anayoyafanya kupitia kwa pesa zake. Lakini huyo angalia na ufakiri wake, lakini Mwenyezi Mungu ampa kipande kizi cha kushukuru, hana wasiwasi wote. Kipata sawa, kikosa zote sawa, kwa sababu kupata na kukosa yote ni katika mipango ya Mungu. Tajiri hajui kukosa kwa sababu anavyo, akikosa ni hisabu nyingi na usingizi akawapata. Kaa kwa alivyokukalisha Mungu, kinai kwa alichokupa Mwenyezi Mungu, uwe uhuru kwa ukweli wako na uwe na uhuru kwa sababu ya uaminifu wako, basi utaishi maisha ya raha sana. La tatu ni husnu khaliqatin. Husnu khaliqatin ni tabia njema, kwa maana tabia mzuri, tabia nzuri zilizokosekana sana. Wa ifatun fi tu'matin, na tumo la halali. Tumo la halali. Na tumo la halali, hapo ndipo penye matatizo, sio? Ndio mbele. Kutuma kwako tuma kihalali kweli kweli. Tuma kihalali kuaminifu. Nitawapigia mifano iliyoko, sipigi mifano ya maswahaba. Maswahaba yao yalipita na waliondoka na khairi za dunia na akhera. Nakwambia wewe, ukifanya biashara yako ya mahamri, sawa? Ukifanya biashara yako ya mahamri, ale mahamri uliotoa karaini kwa leo, mahamri ya leo ndio yauze kwa roho safi. Yule anayekwenda kula atakula kwa raha kweli kweli. Yakibaki kula bembe ule na daku wewe mwenyewe. Tumeelewana vizuri sana? Liate la Ramadhani yamebaki, kesho siyauze, kesho siyauze jamani. Nyinyi mtachumiza hata katika hivyo vyakula. Mafhumu? Chakula kiwe kimebaki, mahamri yamebaki, yatoe ule wewe na watoto wako usubuhi, yale mapya ndio yauze. Usiyatukue tena ya jana ukaachia karaini. Yashaiva, huyaregesha vipi kwenye karai? Sikuwafanya kana ngozi ya papa tena ni kunjene. Kuna hamri la jana litiwe karaini leo. Mfanyao mahamri ambao muko hapa, ateni, ateni mambo hayo. Hakuna masala kubambanyana bambanyana, mfanyao mahamri nyinyi. Chunda choka kula mahamurayana. Tumefahamiana? Fanyeni mahamri ya leo. Mfanyao viazi mumetutokesha, nasi wengine tuna sukari na viazi huva nchunkula kwa kutamani. Si viazi vya jana. Hiyo kiazi wewe ukikifanya alfajiri kifikia saa 4 huwa kimekuwa kama kizere. Kisha utukue tena kiazi ukirudishe katika karai. Msifanye namna hiyo bwana. Chupeni viazi fresh. Alis kadhalik ni khiana venye viazi hayo venye makarai. Tumechoka kula viazi vajana. Tumefahamiana? Kila kitu uaminifu ndio dini, na dini huambiwa na ukweli. Tumefahamiana? Ni hatari maskini, ni hatari.
Fanya kitu fresh. Na siku zote mwenye kuchengeza lake. Sikutoka kwenye maudhui ndio ifatun fi tu'ma. Ifatun fi tu'ma ni tumo zuri. Angalia ukifanya vitu vizuri, wale wenye kununua hawapigiani changazo. Atapita tu anunue, mashallah. Siku ya pili takuja mwenyewe. Akiondoka na yeye atamwambia mwingine, atamwambia mwingine, mara utakuwa huchoka, hakutoshi katika wewe kuvua mambo. Nini? Angalia Mungu amekunyoshia biashara yako ndogo kabisa, lakini umeifanya vizuri, ukawa hushinda wanaolipwa mishahara kwenye makampuni. Lakini sasa tabu, tamaa ya mwanadamu na khiana nyingi, ndio vile mkatulisha viazi vya jana na viazi vya juzi. Ni makosa. Ni makosa. Tumeelewana mpaka hapo jamani? Lazima mabadiliko yapatikane kinamna hii. Mtume akisema hivi ni hivi, ndio natija. Kuwa mkweli. Ukiwa mkweli Mwenyezi Mungu atakukuza kibiashara. Uangalie hata biashara zetu hazidumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu kinachoitwa ukweli hamna. Lakini jambo lolote likiwa na ukweli, haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu hamwangushi mtu mkweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi mlioamini, mcheni Mungu muwe katika jumla ya watu wa kweli. Wallahi, kuwa mkweli uangalie mabadiliko katika maisha yako. Taib, husnul khuluq, tabia njema, yarqa bi sahibihi, humkuza mwenye tabia hiyo, ila a'la almaratibi fi dunya, kwenye daraja za juu sana duniani, wal akhirah, na akhira. Waman ruzika husna alkhuluqi, na aloruzukiwa tabia njema, fala alayhi mimma fatahu, hana kilichompita mina dunia, katika dunia. Maana maneno haya, mwenye kuruzukiwa tabia njema hana kilichompita katika dunia. Undhur, Mungu asema katika Qur'ani kwa mujibu wa 21 suratul Isra, amwambia Mtume, undhur, tazama, kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, vipi tumewakuza baadhi yao kwa baadhi. Kuna watu Mungu amewakuza katika dunia na watakuwa kesho akhira. Wal akhira wala al akhira, tukisha Mungu asema na kesho akhira, akbaru darajatin, pana daraja kubwa zaidi, wa akbaru tafdhila, na pana kupitana vyeo zaidi. Na cheo chema anachokitaka mtu ni kupata cheo cha wapi? Cha akhira. Sawa? Haya, kuna swala moja hapa, lakini nitaishia kwenye hili swala tu, sitaki ifike saa 6 na saa 5:30 ishapita. Limadha nusabiku fil hayati? Mfano hili swala nasema, kwa nini sisi tunashindana katika maisha? Katika haya maisha, kwa nini sisi tunashindana? Kuna mtu anaweza kunijibu hilo swala? Kwa nini tunashindana sisi katika maisha? Lakini kwanza nataka nijue, ni kweli sisi tunashindana katika maisha? Sisi tunashindana katika maisha? Tunashindana katika maisha. Twashindana, huyu ametandika hiki na mimi nataka kutandika hiki, huyu nyumba yake amefanya hivi na mimi nataka mfanye hivi. Sasa angalia ikipelekea huyu amefanya hivi nami nataka kufanya hivi, huyu amefanya hivi nami nataka, ndipo pale sasa kuchunguzana huwa kwingi sana. Ukienda nyumbani tu uende na moja. Mafahamu? Huendi na moja. Utakuwa nkung'arwa na mato tu, uangalia hapo, ukiangalia hapo, ukiangalia hapo, ukiangalia hapo. Nini? Kwa sababu liko rohoni mimi hushindana kwa haya dunia, na huu ndio ukweli. Ndio ukweli. Alesi kadhalika. Lakini tu kama umekwenda ushakufanya uchunguzi wako kwenda kusoma majumba ya watu, basi ukitoka nyamaza, jua wewe tu. Sasa nawe piga vishindo, ufanye ima muwe sawa ama unshinde kwa lile ulilolitokea kwenye kushindana naye, na mwenye kushindana naye hajui kama. Tumefahamiana sana. Lakini uende ung'arwe na mato, uhisabu rumu, uhisabu pazia, uangalie makochi, mpaka ukitoka sema, mwaka jana hivi nilipokwenda kunitembelea makochi na mwaka huu yale yale. Watakiani, watakiani, tabu hutoka hapo. Tumefahamiana? Hao mashindano yetu katika maisha yasiyotupa lolote. Lakini angalau wasoma tusema nusabiqul fil hayati zamana litahqiqi at-tawazun baina al-amal. Sisi twashindana katika maisha kushindania nyakati ili tupate kipimo cha mtu kutenda. Ni kweli. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba.
Mtu hushindana katika maisha kushindania wakati ili awe na kipimo cha yatendayo. Tuna mengi tunayatenda sisi. Kiukweli tuna mengi tuyatendao. Tuna mengi tuyatendao. Bachwa viti. Sisi tunayoyatenda ni mengi. Ni hata msifanye wasiwasi, ni mimi vile vile tu. Zikipanda tazipandisha, zikishuka tazishusha. Tuna mengi tunayoyatenda, hatuna mengi tunayoyatenda. Tunayoyatenda ni kidogo sana, lakini twalipwa kwa wingi. Ndivyo sivyo? Ndivyo. Twatenda kidogo sana, lakini twalipwa wingi kweli kweli. Sasa kulipwa kwa wingi ina maana fanya mashindano ya kipimo cha wakati, kwa sababu matendo yako mpaka uyapatie wakati. Kama hukupata wakati wa kutenda jambo, utatenda? Huona mambo chungu nzima unataka kuyafanya, mara ukapigiwa simu skuli saa 4 leo watakikana, ukaponda maguu na iti, ukenda kwenye huku huku nkali kweli kweli. Nini nilikuwa mmejipangia, limekuja la kunivurugia. Tumefahamiana? Wakati ni kitu muhimu sana mtu kujipangia, hususan kwenye mashindano ya maisha yetu haya ambayo hayana dhamana yoyote kwa mtu. Watatwiri dhat. Angalia vitabu vya Kiislamu sema pia mtu hushindana katika mabadiliko yake mwenyewe. Tatwiru dhat ni mtu kujibadilisha dhat. Nilikuwa hivi, sitaki mbaki hivi, lazima ntoke nilivyo, nende itakiwavyokuwa kwa mabadiliko ya maisha na kwa mabadiliko ya zama na mambo namna yanavyotokea. Ndivyo sivyo? Ulikuwa wataka kitu wewe mpaka usafiri uende zako China, uenda kutafuta mashine ya kusaga mahindi. Hivi sasa mambo yamebadilika, sina haja kamwe ya kwenda, ni kwenda tu kupitia mawasiliano na elimu panufu hii iliyotoka, ukasikizana, mkapunguziana bei, ukatuma pesa, ukasafirishiwa, ukaenda ukakipokea. Sasa hao lazima yawe ni mabadiliko. Mabadiliko, angalia balaa hivi sasa, vita vinavyoendelea, mwataka viendelee ama visimame mamama? Naam, visimame. Inshallah Mwenyezi Mungu azisimamishe. Kwa nini? Kwa sababu kuna hata wasiokuwa na hatia. Wao mapigano yote hao wanapigana nshibe zao, wasitute vengeru zetu, nshibe zao. Mafumu? Aloshiba huwa hana la kufanya, basi utafuta kumwaga damu. Huu ndio ukweli. Lakini ikiwa unaandaa una wakati wa kupigana na mtu, tena Ramadhani tukufu. Ramadhani tukufu. Hapana, hatumungu yoyote, wahuni wote. Tumefahamiana? Wahuni wote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hapana, hapana, hapana. Mwezi mtukufu wa Ramadhani watakana mwezi makinifu, mtu akitizia ufuturu na watoto wake, ufuturu na bibi yake. Kuna watu wazima ambao hawafungi lakini mpaka walishwe. Leo ukitizie hujui, astaghfirullah, pengine umeketi ni mara kitu kikitoka, kimetoka kimepiga kwenye bamba lako ama kimepiga kwenye nyumba yako, utangauke uwe kana udongo, kisha tuambia chini hivi ajiteteta, huendeni zenuni huko. Tumefahamiana? Kuna masala, kuna kwamba kuacha kupigana ndini au kupigana nini, kupigana nini, ni kutaka kuwapa watu umakinifu kwenye mwezi mtukufu, na Mungu mwenyewe atatoa ndia itakao yeye mwenyewe kuzisimamisha na kuwakomesha watu, waonyeshane nguvu katika kutenda mambo, watu kuzifanisha nchi zao, wasionyeshane nguvu katika kuvundiana. Tumeelewana jamani? Sasa nyinyi hapa mafuturu vizuri, hizi sahani magharibi, ungia kijirani hiki, kingia kijirani hiki. Wengine hata ukaenda kumpa kuakia hiyo tenda hawezi. Uko kwenye nyumba huona ni meza ile tu, na angalia angalia angalia, haipigwi moja tena, utasukumiwa vitu pengine ya 100 zifuetene hivi. Kikikosekana hiki hiki huingia kile, hakiingii kwenye wanyama ndugu zanguni. Lakini yote haya ukaenda kwenye kipimo, umeona kwamba kwa mwanadamu alivyo mpaka leo huvumbuliwa kila aina ya silaha. Ni mtu wa miguu miwili tu. Ndovu risasi yake mmoja toka ilipoundwa risasi ni hiyo hiyo moja, haijabadilishwa.
Akipigwa chup kusalimu amri akaanguka maiti. Mwanadamu wa miguu miwili, kuna silaha za kisampuli sampuli hutolewa nani? Tumeelewana jamani? Ombeni Mungu zikome hivyo vita. Hata nyinyi hapa kwetu msiombe vita. Sikuwa kuna wengine pia huwa wakibarikia, au si? Wacha nini nini vita vita, waweza vita ndo nyinyi, au mwajua vita maskini, musiombe. Mimi naambia ni huogopa, sitaki vita wala Mungu asiziweke. Tuateni tufuturu kwa uzuri, tutafute mpunga tuwe hupiga, alhamdulillah, mpaka zetu zibaki, twende tukachue makaburini. Achi vita vita, wewe umeapika chakula chako kizuri, hutamani kukiakia vita vizuri. Lakini pia waongo, si ushujaa. Wajua sisi wa Kenya tanena hivyo, sikutuhumu kitu chochote, maneno mengi kuliko vitendo. Tumefahamiana maneno. Akatoka mwana tu hivi sasa, nami niko darasani hapa, akachambaa mpaka kwenye madirisha, wakakaa wana watatu, watoto wetu ni hawa, na wengine wakachambaa wakapita, tuangalie nyinyi mwatazama huko. Wakaja hapa watatu, wakapuliza mabofu, kila mmoja akalishika lake, kisha wakawa wameagana na hawa, kilipasua na huko pasua, basi mara huko pa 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 pa, mutanikosa mimi, mutanikosa. Tatoka kwa mbio mwanzo ni mimi, ni wate nyinyi na Mungu wenu. Lakini nina hakika ya kwamba pale kwenye mlango kuna watu tutaokota maiti kwa kusagana na kupandana juu, mpaka watu wakene, ewe mabofu, huchengeza kafani za kuzika watu. Mwaweza zicha nyinyi, ni mwaweza maneno. Tumefahamiana? Kwa hivyo tusiloliweza tusiliombe, tusiloliweza. Lakini naweza kusema kuna wawezao kwa sababu Mungu amewachia ni kaida, mfanyeje? Kana mfano wa Palestine imekuwa kaida, basi utamuona mama tu huanika nguo zake pale na vitu vateremka, na yeye huanika nguo, au pengine ufagia hapa na kitu kikashuka hapa, hata habari. Msikitini pale siku moja husomesha darasa, ikapicha gari kwa kasi, ikivuka bumps, chairi ikapasuka. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wengine tayari washamka, kame achimva shohomba vita, chairi zataka kuvavua misikitini. Sijui kama mwanaelewa. Tusiloliweza tusiliombeni, tuliombeni tunaloliweza, na Mungu atuletee kwa salama salimina na tubariki nalo. Bas tusimameni hapa kwa leo inshallah. Kwa hivyo waambiwa tatwiri dhati, mtu ajipe mabadiliko, lazima ubadilike. Wanasaa liridha bima qasamahu Allah, tutembee kwa kuridhika kwa alichotugawia Mungu. Kile ulichokipata ndicho ulichokipata, sema alhamdulillah, Mungu akuzidishie. Lakini ukifanya pupa, wataka tu wataka, tajepa kisha. Tumefahamiana? Yahdifu, analenga bitilkal usul ila hayati mustamira, kufika huko ni afike kwenye maisha ya kudumu. Linaili saadati alhaqiqiyya, ili apate saada, furaha ya uhakika, wanajahi fi dunya wal akhirah, na afaulu duniani na akhira. Wallahi watanisimamia hapa. Swala nasema kaifa nuhaqiqu najah, liache siku nyingine Mungu atakapotujalia. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ihdina wahdi awladana wa awlad al-muslimin. Allahumma ihdina wahdi awladana wa awlad al-muslimin. Allahumma ishfina ishf mardana wa mardha al-muslimin. Allahumma ahdi shabab al-muslimin waruddana waruddahum ilayka raddan jamilan. Allahumma habbib ilayhim al-iman wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal-fusuqa wal-isyana waj'alhum min ar-rashidin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir jami'a mauta al-muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskunhum fil janna. Allahumma thabbithum bil qawli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati ad-dunya wa fil akhirah.
Allahumma innahum nazalu bika anta khairu manzuli bihim faasbahu wa asbahu fuqara'an ila rahmatika anta ghaniyun an adhabihim وقد جئناك راغبين إليك شفعا لهم. اللهم إن كانوا محسنين فزد من حسناتهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم ولقهم برحمتك الأمن من عذابك حتى تبعثهم إلى جنتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم.